Mbalimbali ikiwemo ya ujauzito warudi tena shuleni ili watimize ndoto zao. Kwa kweli tupelekee shukrani nyingi sana kwa Rais. Sisi Taasisi ya Elimu Watu Wazima tumepewa jukumu la kuendesha mradi huu kwa njia mbadala. Si wanafunzi wote waliokatisha masomo wangependa kurudi kwenye sekondari ile ile. Sasa huku kwetu wanajisikia amani zaidi, lakini kwa kuwa walikuwa na ndoto basi wamerudi. Tulikuwa na malengo ya kitaifa wanafunzi 3000, lakini tulivuka lengo. Lakini katika kuvuka lengo, sisi mkoa wa Iringa tulipewa bajeti ya wanafunzi 120, lakini tuna wanafunzi 188. Tumevuka. Na wanafunzi hawa kama tulivyosema kwa mkoa wa Iringa, mkoa wako katika vituo vinne. Tuna wanafunzi 67 wako Sabasaba hapa Iringa Manispaa, wanafunzi 69 wako chuo cha maendeleo ya jamii pale Ilula, wanafunzi 22 wako Mafinga na wanafunzi 30 wako Igowole Open School wilaya ya Mufindi. Lakini isitoshe katika mradi huu mikoa iliyopata baraka ya kujenga majengo kwa ajili ya kuwaweka hawa wanafunzi wetu wasichana ni pamoja na mkoa wa Iringa. Tuna mradi wa ujenzi wa madarasa 4, chumba cha kulelea watoto pamoja na jengo la utawala ambao unaendeshwa katika mkoa wa Iringa, eneo la Mawelewele karibu na msikiti wa Asasi.
Lakini isitoshe, mtu namba moja mwenye hamu kubwa ya kuhakikisha mabinti hawa ambao walikuwa wanapoteza ndoto zao waweze kuzitimiza ndoto zao ni Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa sana, Mama Samia Suluhu Hassan. Mkuu wa Mkoa, tunaomba kwa niaba ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, kwa niaba ya mkurugenzi, utufikishie salamu, waambie mabinti zake wa 3333 ambao walikuwa wamekatisha masomo ya elimu ya sekondari, sasa hivi wamefurahi na wanaendelea na masomo katika vituo vya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Wanampenda sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kupitia mradi wa Secondary Education Quality Improvement Project, mradi unaotekelezwa chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na TAMISEMI kwa kushirikiana na wenzetu wa Benki ya Dunia, serikali yetu iliingia mkataba na kuweza kupata fedha za kutekeleza mradi huu. Tunashukuru sana Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa mwaka huu wa fedha tuliomba na tumepewa takribani bilioni 3 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa SEQUIP upande wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Tunashukuru sana kwa fedha hizo. Baada ya kuongea hayo, sasa kwa heshima kubwa niweze kuchukua nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuongea na washiriki wetu. Ni wachache kati ya walimu 802 tunao hapa walimu 75. Tumeanza kuwajengea uwezo ili waweze kuwa walimu wazuri wa kulea mabinti hawa ambao wanaendelea na masomo.
Kwa hiyo ndugu wanawarsha, siku ambazo mnakaa hapa mzitumie kwa umakini kweli kweli, na mjue kabisa kwamba jicho la Watanzania zaidi ya milioni inayokadiriwa kuwa 60 linaangalia kundi hili, namna gani ambapo tutawavusha hawa mabinti kutoka walipo ili waweze kufika kwenye malengo yao, lakini pia waweze kuwa manufaa na faida kubwa kwa taifa na kwa jamii zao kwa ujumla. Kwa hiyo hawa mabinti ni kama vile walivyokuwa kule, hakuna mhalifu pale, hakuna mwenye jinai pale. Kwa hiyo pia tunapokwenda kuwafundisha na kuwatazama, tusiwaangalie kama wakosaji. Na nadhani pia ndani ya warsha hii wakufunzi wetu watatuelezea hayo, na ndio sababu ya kufungiana humu ndani.
Na mradi huu kama nilivyosema umepangwa kuwafikia watoto takriban 12,000 ambao wana umri kati ya miaka 13 na miaka 21. Kwa hiyo utaona kama ni mabinti wadogo sana. Wako huku. Sisi tumekuwa tunazunguka sana, tunawaona wako. Na naomba nikuhakikishie kwamba nitapita kwenda kuwaona. Nitapita kwenda kuwaona na sio muda mrefu. Nitapita kwenda kuwaona mapema tu ili sasa kutiana moyo kwenye safari ni jambo jema, lakini pia ni baraka. Kwa tutapita kwenda kuwaona, tuwasikilize kidogo.